Watu sita wamefikishwa katika Mahakama Kuu ya Zanzibar wakishtakiwa kwa tuhuma za kumuua Sheikh Jabiri Haidari Jabiri. Akiwasomea mashtaka leo Julai 9 mbele ya Jaji Khadija Shante Mzee, wakili kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar, Anwari Saadun amedai washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na kosa la mauaji ya kukusudia ya Sheikh Jabir Haidari. Amewataja washtakiwa hao ni Salum Manje Ame mwenye umri wa miaka 23, Idrisa Kijazi Kasim mwenye umri wa miaka 41 na Ali Mohamed Ali mwenye umri wa miaka 30, Ali Machano Haji mwenye umri wa miaka 52, Zahoro Hamis Ali mwenye umri wa miaka 54 na Mohamed Hasani Jongo mwenye umri wa miaka 38 na wote wakiwa ni wakazi wa Zanzibar. Amesema washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na kosa la kumuua Sheikh Jabir kinyume na kifungu namba 179 na 180 vya sheria ya adhabu namba 6 ya mwaka 2018. Washtakiwa kwa pamoja wamekana kosa lao na Jaji Hadija ameamuru wapelekwe rumande na kuahirisha kesi hiyo hadi Julai 16 mwaka huu itakapotajwa tena. Mwili wa Sheikh Jabiri uliokotwa kando mwa barabara usiku wa kuamkia Mei 28 mwaka 2025 eneo la Kizimbani Bumbwisudi, mkoa wa Mjini Magharibi. Katika taarifa ya polisi iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Richard Mchomvu kwa vyombo vya habari Mei 28, alisema mazingira uliopokutwa mwili huo hayakuonyeshwa dalili zozote za vurugu, hivyo huenda alipata madhara sehemu nyingine akabebwa na kupelekwa pale. Alisema kabla ya tukio hilo, jana yake Mei 27 saa 12 kamili jioni, shekhe huyo akiwa nyumbani kwake Fuoni alitembelewa na kijana ambaye alionyesha kufahamiana naye na walikaa kwa muda sebleni wakizungumza wakati kijana wake wa kazi alikuwa ndani. Sheikh Jabiri alizungumza na kijana huyo kama nusu saa, wakatokea watu wengine watano ambao walijiunga pamoja, na ilipofikia saa 2:30 usiku waliondoka naye. Kabla ya kuondoka houseboy alimuuliza bosi wake Sheikh Jabiri anapokwenda, akamjibu atamjuza baadaye. Hivyo haikufahamika anakwenda wapi hadi mwili wake ulipookotwa, alikuwa amesema Kamanda Mchomvu.